Nikuibie siri wewe dada yangu ambaye uko kwenye mahusiano kupitia hii IMEKAAJE leo bwana, nina taarifa njema kutoka kwa Juma mwana wa Jux. Oyawe, oyawe. Moja ya vitu ambavyo navipendega kwa Meja Kunta ni jinsi anavyocheza na sisi kupitia burudani zake. Mimi naitwa Maudizo, hii hapa IMEKAAJE ya CMB Bright TV, niko na Baby Drama. Mambo vipi?
Poa.
Umekaaje kwanza?
Niko fresh kama unavyoniona.
Hauna makando kando?
Hapana.
Uko tayari kuongezewa jiko?
Kabisa.
Aha. Kwa hiyo taarifa iko vizuri kabisa eh?
Hapana. Siwezi kukubali kuongezewa jiko.
Kuongezewa mtu mwingine kando.
Hapana kwa kweli.
Sasa balozi wa wakina dada bwana, balozi wa watu ambao wako kwenye mahusiano na ndoa, Juma mwana wa Jux, Juma Jux ambaye ni msanii wa muziki wa Tanzania, yeye bwana amewashauri watu ambao wako kwenye mahusiano kwamba mumeo akileta taarifa anahitaji kukuongezea mtu mwingine kwenye mahusiano, wewe mtoto wa kike usikatae.
Ah, itakuwa ngumu kwa kweli.
Nini sasa? Tena akaenda mbali akasema ikiwezekana mwambie sawa mume wangu, hii taarifa nimeipokea, mimi naunga mkono, naomba kwenye hatua za kumtafuta huyo mwingine tu wote.
Sidhani kama kuna mwanamke atatokea kwenye hii dunia atakubali hicho kitu.
Wewe unaona ukikataa atafanya anachokitaka.
Lakini sio kwa kuomba ruhusa kwangu. Yaani hapana kwa kweli.
Sasa hii itakuwa imekaaje? Yani ujumbe wa Jux imekaa sawa au kwa upande wake?
Labda kwa upande wake, lakini kwa upande wa wanawake wote haijakaa sawa.
Sasa chukulia mtu wako ndo Juma Jux, alafu kazungumza haya, imekaaje? Kwamba unajipanga kisaikolojia kwamba muda wote naletewa mtu mwingine, si ndio?
Hamna, nacho tu.
Sasa mtaani huko nako anaichukuliaje?
Mtaani nahisi nikizungumzia upande wa wanawake, hamna mwanamke ambaye atakubali eti aambiwe na mume wake kwamba nitakuletea mke wa pili.
Msema oya we.
Oya.
Oya we. Sasa si ndio taarifa ziwe kama hizo. Kwa mtaani taarifa ya Juma Jux imepokelewa kiupande upande.
Yeah.
Ila kwa sisi washikaji kwanza tunavimba afu tunasema Juma Jux mwenetu bwana.
Kwenye
Juma Jux yuko sawa na yale ambayo sisi tunayataka. Wewe hakuna kukunja. Kwenye hii IMEKAAJE, lengo letu ni kuhakikisha kwamba taarifa kama hizi tunashare na wewe. Kwa hiyo mimi najua kwenye utakuwa umekaa poa na uko tayari kwamba mshikaji huko mtaani akikuletea taarifa anataka kuongeza baby mama mwingine, enjoy. Una relax afu unamwambia wewe tujali tu kwenye matumizi.
hapana.
Hapana vipi sasa?
Itakuwa ngumu.
Ushawahi kusikilizaga tarabu ile Langu Rohoni ya anaitwa Leila Rashid? Hii na majibu ya haya kwamba ukiwa na mwenzako pembeni, wewe uko nalo rohoni tu, maisha yanasogea.
Lakini sio kwa kutambulishwa. Yaani unaambiwa kabisa eti nitakuongezea mke wa pili. Hapana.
Sasa kwako wewe hapo Baby Drama, kuona na kusikia kipi bora sasa?
Bora kuona.
Sasa si ndo anakuletea taarifa kuliko kusikia pembeni.
Kusikia si
Jamani, eti wewe ambao unaitazama CMB Bright TV, kuletewa taarifa na mtu wako, yani huyo boy wako kwamba nataka kukuongezea mwenzako akusaidie, alafu kusikia pembeni huko kwamba bwana fulani ana mtu wa pili, kipi bora? Sasa bora akuletee taarifa. Kwako haijakaa poa.
Haijakaa poa.
Lakini ushakuletewa taarifa kama hizi na kabisa, hautarajii.
Hapana. Sitarajii, siwezi kujua akili yake mtu inawaza nini.
Sasa wewe hapo unasimama na nani? Yaani unasimama mstari wa kwako peke yako kwamba ni ngumu, hii haijakaa poa mtaani kwamba mtu analetea taarifa aende kumuongeza mwanamke mwingine tuwe wawili. Unasimama na wale yaani mtaani kwako unasimama kundi gani? Wale ambao wataosema nikusaidie kutafuta au wale ambao watasema hapana?
Hapana. Nipo upande wa ambao
Sasa huo ni ubinafsi, alafu pia unakuwa mtendei yake. Kwa unakuwa kwenye ubinafsi mpaka kwenye maamuzi ya mtu jamani.
mapenzi wivu bwana, huwezi kukubali kushare.
Na sasa ukiwa peke yako kuna vitu unakuwa ujiongezi. Watu wakulu, watu wakubwa wanasema hivyo. Yaani wakulu, unajua wakulu, ungesema wakulu. Sasa hii imekaaje? Yaani kijamii jamii kwamba boy anakuja anakupa taarifa kwamba bwana nataka nikuongezee mtu mwingine. Kwa upande wako wewe imekaaje? Wewe ambao unaitazama CMB Bright TV, dondosha comment yako hapo tuambie hii taarifa kwako imekaaje.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi napiga blue tick wanasema.
Najua wanawake wenzangu wote ni ex. Hawezi kukubali.
Hainategemea taarifa imekujaje.
Tutaona kula zao. Mshushe komenti zenu, tutaona yupi atashinda. Upande wa wanawake watakao kataa au nyie ambao mnakubali.
Sasa bado narudi pale pale, itakuwa haijakaa poa. Na mimi hapa nataka ipigwe blue tick kwamba kwenye leo ya IMEKAAJE Juma Jux amepitishwa kwenye hii project mpya kabisa kupitia CMB Bright TV na ile kauli yake kwamba bwana umeletewa taarifa nataka nikuongezee mtu wa pili, wewe unapiga blue tick tu bwana. Twenzetu tumsake sasa. Vituo vyote, clubs, labda mahotelini, huko na mumeo unamwambia yule pale mwenye shape kidogo nimemzidi anafaa.
Alafu
Yaani ukimsaidia kutafuta unachukua yule ambaye yuko under you, hujamzidi. Yaani umemzidi vitu vingi. Sasa akichagua mwenyewe anakuwa over. Wewe unakuwa una struggle tena. Kwa hiyo uko tayari kushirikiana na, si ndio, kutafuta? Hem, piga blue tick bwana tumalize hili. Mbona jambo linakuwa lepesi tu baby drama? Au unakuwa kwa hajakaa poa?
Inauma.
Inauma. Sasa akishaikuwa ndani ni ratiba tu. Siku 14 kwako baby drama, siku 14 kwa Recho. Mambo yanaenda fresh. Kikubwa ule uvae uspend.
Kikubwa matumizi yatapungua.
Sasa si wewe unataka vyote ule wewe. Jamani wadada zangu, ifike time kwamba tujue taarifa zinapoletwa tunazipokea. Na kwenye hii IMEKAAJE tumeona sio mbaya tu discuss na wewe ambaye unaitazama. Kwa upande wangu mimi nimekuambia toka mwanzo napiga blue tick. Sio kwamba kwa sababu mwanamume, lakini nilichopenda taarifa inamfikia mhusika yule ambaye yuko ndani, alafu tuna share. Mke wangu, wewe bwana mweupe mrefu kidogo una shape hivi, nataka nitafute ambaye yuko chini yako bwana. Sasa nikitafuta alokuzidi anaweza ka mix mambo alafu nikajikuta nimehamia mazima wewe. Si ndio? La mwisho nawaambiaje sasa ambao wanaitazama CMB Bright TV?
Okay. Wenyewe wataangalia kipi kinafaa, ni kupewa taarifa au kusikia maneno.
Au sasa mbona hii taarifa kama imekuletea umepoa poa hivi? Au nikushtue tena Meja Kunta? Hem, twende basi sema haya we.
Haya.
Tuweze tule haya we, haya we. Huko mbele sijui anavyoimba au unataka ile halo? Hem, piga basi hizi za halo, za lava lava.
Yeah, haya basi. Kwa hiyo hivyo naongea na watazamaji wetu kwamba waangalie wenyewe kitakachofaa, kipi bora, lakini ukewenza ni kazi.
Kipi bora? Kama sasa ingekuwa kazi mngekuwa mnalipwa. Ukiwenza ni amani tu, vitu vikae sawa.
Changamoto.
Yaani to spend. Unajua mkiwa wawili wewe ukiumwa tumbo mwenzako anasogea kushoto.
Yeah.
Wewe sometimes umepata kasafari umeenda ukweni, yule anatawala. Yule sijui jino linamuuma unamkandakanda mzee. Haya ndio mambo. Sio mpaka sijaenda kutumia magharama huko wapi. Mimi najua bwana imekaa poa bwana. Hii kwenye IMEKAAJE imepigwa blue tick.
Tufanye umeshinda.
Kwa hiyo tumepiga blue tick.
Imekaa poa.
Unajua naipenda nyimbo ya Lava Lava hii, huyu nani huyu Meja Kunta huyu. Mimi napenda tu pale haya we.
Wewe.
Yaani hiyo tukisema haya kwamba ndio kitu kime.
Haya. Haya, imepita hiyo.
Wiki hii kuna nini tena ambacho tutakutana nacho hapo wiki inayofuata kwenye hii IMEKAAJE?
Wasubiri waendelee kuangalia kipindi chetu kizuri hiki, wataona baadaye. Tunaleta vitu vingi sana, tunaleta vitu vingi na vizuri.
Vizuri. Lakini niweke wazi, kuna watu wananisumbua bwana Insta kule nilipokuposti juzi kati. Ukaolewa bwana, naomba namba si nikasema nitayaleta kwenye hii IMEKAAJE sasa. Namba bwana muombe mwenyewe bwana. Kama unataka namba sasa hayo maswala kunisumbua sumbua kwenye IMEKAAJE hii naeka X wala si T blue tick. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV moja kwa moja kutoka Bunju, Dar es Salaam. Niko na Big Mama hapa, Baby Drama.
Yeah.
Watu wakikuangalia huko umewaka wanaweza kusema kuna kawekezaji kamewekeza pesa hapa. Mimi kazi yangu ni kusindikiza au hii nayo niipeleke. Haya we, haya we.
Haya.
Imepita.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.